Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwa upande wa kuitambua ni nini eda pamoja na hukumu zake na yale yanayofuatana na hiyo eda. Na leo hii insha Allah tutaondokea ukurasa namba 23 kwenye mlango Babul Ihdadi, mlango ambao utakuwa unaweka wazi ima unabainisha kuhusiana na kukaa msiba. Al-ihdadu, kukaa msiba. Mlango wetu utahusiana na swali zima la kukaa msiba kwa yule mwanamke ambaye atakuwa kafiliwa na mumewe. Na tunaanza kwa kusema hivi ifuatavyo. Al-ihdadu, ihdadu maana yake huwa tarku almar'ati, hiyo ni kuacha mwanamke azinata, kujipamba, watiba, na kujitia manukato, wa ghaira dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma yuraghabu fiha, katika yale yanayopendezeshwa ndani yake. Yule mwanamke kuna mambo huwa anayapenda ya kujipamba pamba, kwa hiyo akiwa na msiba yote anayaacha. Wayad'u, na yanayopelekea ila jimaiha, kumwingilia huyo, vitu vyote vile vya ushawishi vinavyopelekea yule mwanamke alipokuwa na mume kuingiliwa akiwa ndani ya msiba nini, akiwa ndani ya msiba, basi anatakikana aviache, asivitumie. Tumefahamiana eh? Al-ihdadu, ihdadu maana yake huwa tarku almar'ati, hiyo ni kuacha mwanamke azinata, mapambo, watiba, na kujitia manukato, wa ghaira dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma yuraghabu fiha, katika yale yanayopendelewa kwake yeye. Wayad'u, na yanayopelekea ila jimaiha, kunako kumwingilia mwanamke huyo. Kwa maana ushawishi wote ule unaopelekea mwanamke kuingiliwa na mumewe baada ya kufa kwa mumewe, anatakikana aache kwa muda kadhaa. Tumefahamiana hapo eh? Wayajibu, na inalazim, ala almar'ati almutawaffa anha zawjuha, juu ya mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe, alihdadu, kukaa msiba. Hili ni swali la lazima kwamba hatakiwi mwanamke kufanana na mnyama, na huyo mnyama mara nyingine hupata huzuni kwa kuondokewa na pengine mama yake, hupata huzuni. Sasa ndiyo kabisa kwa mwanamke kuondokewa na mumewe kutakuwa kuna msiba, wala hakuna furaha, labda awe ni mwenda wazimu. Wako wanawake hukataa kukaa eda kwa sababu muda ule atakuwa haingizi, yeye yupo tu. Lakini hili mara nyingi hufanywa na wanawake ambao wanamuona yule mume hana cha kurithiwa, maskini.
Wayajibu, na inalazima, ala almar'ati almutawaffa anha zawjuha, juu ya mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe, alihdadu, kukaa msiba. Wa huwa, na hiyo kukaa msiba kwa lugha nyingine, alijtinabu, ni kujiepusha, ala jamii, juu ya yote, ma yatazayanu bihi nisau, ambayo hujipambia kwa hayo wanawake. Wa huwa, na hiyo ihdadu kwa taarifu nyingine, definition nyingine, alijtinabu ni kujiepusha, an jamii, kutokana na yote, ma yatazayanu bihi nisau, ambayo hujipambia kwa hayo wanawake, minatibi, nayo ni kujitia manukato, fi thiyabiha, kwenye nguo zake, wa badaniha, na kiwiliwili chake. Kwa maana hata ile poda asitumie. Tumefahamiana? Ile poda pia asitumie. Akinuka kikwapa ndiyo barabara. Sijakasema naenda mjini. Kwanza huko mjini kama hakuna ulazima hatakii kwenda, tutaona huko mbele. Kitu chochote kile cha kunukia hatakiwi kutumia, iwe ni kipodozi, iwe ni chakula. Tumefahamiana eh? Hata pilau hii hatakiwi kula, kwa sababu pilau ni chakula cha starehe, au mnasemaje? Ehe, ni chakula cha starehe. Kuna kina mambo mengi kile, kina kachumbari sijui nini na mengine mengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo, chai kidogo imeungwa vizuri, asitumie. Vile vitu ambavyo vyote vinaonyesha akila mtu au akinywa kama kafurahi hivi, ulimi wake umekuwa ni mkunjufu, asitumie. Tumeelewana hapo eh? Asitumie. Hayo mengine tutayaona humu, lakini hayo ya vyakula yameelezwa kwenye vitabu vingine vya kifikhi. Wa huwa, na hiyo ihdadu kwa taarifu nyingine, yani definition nyingine, al-ijtinabu ni kujiepusha, an jamii, kutokana na yote, ma yatazayanu bihi nisau, ambayo hujipambia kwa hayo wanawake, minatibi, nayo ni manukato, nayo ni kujitia manukato, fi thiyabiha, kwenye nguo yake, wa badaniha, na kiwiliwili chake, wa lubsu thawbi almasbughi, na kuvaa nguo za zilizochovwa rangi. Tutumie lugha fupi tuseme za marembo, sijui itafahamika lugha hii itakuwa iko wazi, kwa sababu asili ya masbughi ni kitu kile kilichopigwa rangi, kama fulana ile mathalani imeandikwa jina fulani, au hizi nguo hizi wengine warembo huko duniani wanaweka tu wenyewe, wanabadilisha shati ile ile mwenyewe anabadilisha badilisha rangi, unaiona kama ana nguo nyingi. Kwa hiyo haya madira madira haya ndo thiyabul masbughi, tumefahamiana. Madira madira, kanga hizo zina marembo marembo, haya yanatakikana asivae. Nguo yoyote ile yenye maua yanayovutia hatakiwi kuvaa. Walubsu thawbil masbughi, na kuvaa nguo za maua. Walmutayyabi bil asfari, na zile zilizofanywa nzuri kwa rangi ya kimanjano, na zile zilizofanywa nzuri kwa rangi ya kimanjano, yani vitambaa vile vya rangi ya ndimu ndimu vile ambavyo vina mvuto kwa mwenye kuona. Mwanamke anapokuwa kwenye msiba wa kufiliwa hatakiwi kuvaa zile. Wazafarani, na za rangi ya zaafarani, wazafarani, na za rangi ya zaafarani, nguo kama hizi asivae. Walhinai, na ni haramu vile vile kujitia nini, kujiingiza hina. Tumefahamiana? Walhinai, na kujitia hina, kama alikuwa nayo ataistiri kwa glavu mpaka itoke wenyewe, lakini muda wa kuwa yuko ndani ya msiba Asije akaingiza hina hata ukucha mmoja, huyo atakuwa ni aswi. Wal iktihali, na kutia wanja, wanja pia asije akaingiza. Wal iddihani, na kuingiza mafuta pengine ya nazi lakini yananukia, au iddihani ni aina za mafuta hizi yatakayokuwa yananukia, hata kama ya mgando, kama harufu yake ni kali sana, basi asitumie, kwa sababu akikutana na mtu kwa muda wa karibu ndo atakuwa ananukia, kwa hiyo itakuwa ni tatizo. Walubsi lhulli, na kuvaa nguo za mapambo, nguo za mapambo zinazoonyesha hizi mwanamke akivaa kapambika, asivae. Walkhidhabi, na kutia rangi, rangi kwenye kucha, tumefahamiana, asiingize rangi hizo, au kwenye mdomo au kwenye macho, wengine huingiza hivyo. Walkhidhabi, na kujitia rangi isiyokuwa ya hina, nalo hili halitakiwi, kwamba ajiepushe nalo. Wanahwi dhalika, na mfano hayo, mimma hiya maalumatun, katika yale ambayo ni maalumu, yani mashuhuri, fi zamanina hadha, katika zama zetu hizi, asitumie. Hata kama ana pete basi avue. Tumefahamiana. Na kila kilichokuwemo mwilini kwamba kilikusudiwa ni pambo akitoe, isipokuwa kama hiyo hina ndo kwa ghafla haiwezi kutoka, ataihifadhi. Lakini kama alikuwa akaingiza wanja kidogo, kapewa taarifa ya kifo cha mumewe, tumefahamiana, pengine kaingiza asubuhi, mume akaumwa akafariki, yeye ndo kishaanza kuingia kwenye msiba, akaiondoshe wanja kwa maji. Tumefahamiana eh? Ili isije ikatuhumisha kwamba ana furaha. Tumeelewana vizuri hapo? Wala ba'sa, wala hapana ubaya wowote kwa mwanamke mwenye kukaa msiba wa kufiliwa huo, eh? Wala ba'sa, wala hapana ubaya wowote, hakuna tatizo, manake hakuna tatizo lolote, biizalati, kuondosha, ma tataadha minhu, kile ambacho kinaudhi hicho, kinaudhi hicho mwilini, basi hamna tatizo. Pengine ni kucha zishakuwa kubwa, asikae na makucha, anazikata. Wa amali sunnati, na kufanya sunna, bikasil adhafiri, alikuwa hajamaliza neno. Wala ba'sa, wala hapana ubaya wote, bizalati, kwa kuondosha, ma tataadha minhu, kile kinachoudhi hicho. Wa amali sunnati, na kufanya sunna, bikasil adhafiri, kwa kukata kucha. Ni sunna mtu akate kucha. Tena imepokelewa hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku ya Ijumaa, kuna baadhi ya hadithi kila Alhamisi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizo kucha anakata, isije ikawa kama walivyokuwa wanawake huko nyuma. Wa akhadhi shuuri, na kupunguza nywele, pengine minywele yake ilikuwa ni mikubwa mno, lakini hapa inakusudiwa akhadhi shuuri kama kuikamata akaifunga, si kunyoa kipara eh? Mwanamke kunyoa kipara ni karibu ya haramu, asinyolewe kipara. Kuna watu wanawake washafiliwa, basi wao hutayarisha madafu machanga yale matumbwi, wakawanyoa kipara kama Ramadhani, wakawafungulisha, wakawatia maji mpaka mwanamke akapata homa. Hili bado baadhi ya sehemu lipo, silo hili. Tumefahamiana eh? Akhadhi shuhuri ni kukamata mwenyewe akafunga zile nywele zake. Allati yushrau akhadhuha, haya, wa akhadhi shuhuri, na kuondosha nywele, na kuondosha nywele, allati ambazo yushrau akhadhuha, ni sheria kuziondosha, min albadani, katika kiwiliwili, kashuhuri libti, kama nywele za kwapani au sehemu za siri. Asikae mchafu kwa sababu ndo kafiliwa. Asiwe ni mrembo, lakini na asiwe mchafu, awe kati na kati. Kuendea Kwenye uchafu bora kukurubie kuliko kuendea kwenye urembo. Wa akhadhi shuuri, na kuondosha, kwa hapa itakuwa ni kuondosha, na kuondosha nywele allati, ambazo yushrau akhadhuha, inakuwa ni sheria kuziondosha hizo, minal badani, katika kiwiliwili, kashuuri libti, kama nywele za kwapani, tumefahamiana eh? Na au sehemu za siri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba haki za kiwiliwili ni tano hivi, tutaziona kwamba mwili wa mwanadamu una haki. Tumefahamiana eh? Umbile la mwanadamu lina haki. Haki ya kwanza kukata kucha. Usifuge kucha, si katika tabia ya Waislamu wala si katika urembo wa mwanamke wala mwanamme kufuga kucha, kwa sababu wewe binafsi unaweza kuja kumdhuru mwenzako. Binafsi wewe unakwenda haja, utakwenda haja vipi? Ina maana ni sehemu ya uchafu. Katika tabia mbaya ni mtu kufuga makucha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo haki ya mwili, yani haki ya kiwiliwili, tumeona mojawapo kwanza ni kukata kucha. Haki ya pili kukata shwarubu. Shwarubu ni ndevu za mdomo wa juu. Kuna riwaya mbili, ima ni kuzinyoa moja kwa moja, ima ni kuzipunguza kila zinapokuwa refu, kila zinapofika kwenye wekundu wa mdomo unazikata. Tumefahamiana eh? Khamsun ala alfitra, mambo matano ni juu ya umbile la Muislamu. Tumeitaja moja hiyo kunini ile ya mwanzo, kukata kucha. Ya pili kasu sharibi, kupunguza nini? Sharubu. Tumefahamiana eh? Halafu ya tatu ni natful ibti, kung'oa. Kama utakuwa huumii, kung'oa nywele za kwapani, kwamba Uislamu ni msafi, hasa pengine wewe ni mume au mwenzako ni mke, alafu analala akiwa hafanyi usafi huo, ni kitu kisichopendeza, kwa sababu mtu akiwa na mke, pengine mke sehemu yake nzuri ya kuweka kichwa chake na mdomo wake ni kwapani kwako, kama ilivyokuwa wewe. Pengine nafasi nzuri ya kuweka pua yako ni pengine kwenye matiti, kwenye shingo. Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu. Tumefahamiana eh? Halafu vile vile halqul ana, kujisafisha sehemu za siri ni haki ya mwili wa mwanadamu. Uislamu ni msafi, mtume wetu ni msafi, Mungu wetu ni mzuri, anapenda uzuri. Sehemu za siri kwa mwanamke inatakikana kila zisimpitie siku 15, kwa sababu yeye ndo zinampa ushawishi mkubwa akiwa na mume. Zisipite siku 15 anafanya usafi. Kwa wewe mwanamume, ipo hadithi, ingawa hiyo ni dhaifu, kwamba wamewekewa wakati maswahaba kutokana na kufanya usafi isizidi siku 40, kwa sababu kwa wewe mwanamume kuondosha haraka haraka huenda ikakupunguzia nguvu za kiume. Tumefahamiana. Ipo hadithi kwa upande wa wanaume, lakini ni dhaifu, lakini hadithi kwamba wanasema masahaba, uqita lana, tumewekewa wakati sisi kufanya usafi usizidi siku ngapi? 40. Kwa hiyo ni sehemu ya makosa mwanamume au mwanamke kuwa mpaka asukumwe na mwenzake kufanya usafi huo wa sehemu za kwapani au sehemu za siri. Imebakia sehemu moja eh? Limebakia moja, au sio? Nini? Alkhitanu, kutahiriwa kwa lugha ya shamba, mnaijua hii? Kuwekwa kitako. Mwanamme yule mtoto mwanamme akishafikia tu siku kama 7, hali yake nzuri, anatakikana awekwe kitako mapema. Hayo yamo ndani ya vitabu vya kifikihi eh? Afanyiwe usafi wake mapema, kwa sababu hata kiakili akiwa mkubwa, nguvu zake za miguu zinakuwa nini? Kubwa.
Na sisi wanaume staili yetu tunaijua, wengine tokea kidogo staili yake mkono wake uwe wapi? Hamjapeleleza kitoto kidogo, lakini staili yake mkono uwepo hapa. Tumefahamiana? Alafu pia akipoa mapema mapema pale ndo hajakuwa na nguvu za kukamata huku na huku, viguu hajaweza kusukuma, inakuwa ni aula zaidi. Kama atazaliwa kesha tahiriwa kabisa, tumefahamiana eh? Basi Imamu Ahmad ibn Hanbal nakumbuka kama hivyo amesema kinapitishwa kiwembe tu kawaida, kama pale ambapo we umekwenda hija ukaenda umra au hija wenyewe nywele huna kipara, kipara sio kwamba umezinyoa huku, basi kitapitishwa tu kile kiwembe kikawaida. Sasa hii khitani hii kuwekwa kitako ni kwa wanaume na wanawake, tumefahamiana eh? Kwa mwanamme halina tatizo, kwa wanawake khitani yake, tumefahamiana, khitani yake mwanamke kwenye sehemu ya uchi wake, sehemu hahusika maingilio, kwa juu kunakuwa kuna ngozi, wanasema wanazuoni iko kama ule upanga wa jogoo, mnaoita nini? Kuna ngozi nyepesi eh?
Bunju. Bunju.
Haya, vyovyote utakavyokuwa, lakini si mshaujua. Mmoja nilipata kazi sana kwa kina mama, kwa sababu maumbile yanatofautiana. Kina mama wengine hii ngozi haipo, tachoka kukuuliza na kumfahamisha, hafahamu. Tumefahamiana? Lakini maumbile ya wanawake wengi, na pia kuna staili ya wanawake, tumefahamiana eh? Wafupi wafupi, tena msije mkataka upeleleza sana, wafupi wafupi, ngozi hii ipo sana kuliko wale warefu. Kwa hiyo hii Uislamu unakubali. Hiyo mnaosikia inakataza serikali kukeketa, Uislamu unakubali, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko mwanamke mmoja anafanya hii kazi na akamfahamisha asikate sana ile ngozi kwa hikima mbili. Kwanza, yale maumbile ngozi ile ikiwa kubwa yatakuwa sio mazuri kwa macho ya mume, lakini na ile ngozi ikiwa kubwa huyu mwanamke atakuwa na hatari, kwa sababu akivaa ile nguo yake akiwa mkubwa, basi ule msuguano itakuwa inamvuta kufanya nini? Tendo la ndoa, atakuja kuwa hatari. Lakini akaambiwa asikate sana, akiikata sana na yale matamanio ya mwanamke yanaweza kudumaa, lakini iwe wastani. Kuna wakati inapata msuguano kuleta joto fulani. Kwa hiyo wanatakikana na wanawake wafanyiwe khitani na kupitia ukucha, lakini baada ya kupewa maelekezo. Uislamu unalikubali hili kwa sababu toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa likifanyika, tena likipingwa. Sasa wao wanapinga tu, hawajui Dokta Mtume kwa nini akaruhusu hivyo. Mtume alikuwa ni daktari pia eh? Sawa, hapo tumefika pote. Khamsun ala alfitra, mambo matano ni juu ya umbile la Muislamu kutokana na yule mwanamke mwenye eda, nini, mwenye kukaa msiba wa kufiliwa. Huu mwenye kukaa msiba hazuiliwi kufanya usafi wa mwili. Tumeelewana vizuri? Haya, wala yahrumu, wala si haramu, lilmar'ati, kwa mwanamke, antamshita ra'saha, kuchana nywele zake, kuchana kichwa chake, yani kuchana nywele zake anaruhusika. Walaha, lakini asije akasuka eh? Ile kujiweka kama mtu tena, asijiweke kama shetani. Kama alikuwa ndo kasuka haja nini, atazisuka misuko ya kuzuia tu, asije akasuka misuko inayoashiria kitu fulani na mume ndo yuko kaburini. Walaha, na anaruhusika yeye antakhita, kushona, ma shaathu, akitakacho, minathiyabi, katika nguo, aqiba mauti zaujiha, baada ya kufa kwa nani? Mumewe. Wala yahrumu, wala siyo haramu, lilmar'ati, kwa mwanamke mwenye kukaa msiba, antamshita rasaha, kuchana nywele zake za kichwa. Walaha, na naruhusika yeye antakhita, kushona, mashaatihu, akitakacho, Mina thiyabi, katika nguo, akiba mauti zaujiha, baada ya kufa kwa nani? Mumewe. Kwa hiyo huu mlango ulikuwa unahusisha juu ya al-ihdadu, kukaa nini? Msiba. Kwa mukhtasari, anatakikana awe na hali hiyo, na kwa zaidi inshallah mbele tutakuja kuchukua kitabu cha watunzi wengine, tutakuja kuona yale ya ziada yakiwemo kama hayo, kunywa chai ile iliyoungwa vizuri au vyakula vile vinavyonukia nukia, kwamba asile ndani ya muda ule, ambavyo vinaonesha furaha ima uchangamfu. Tunaendelea. Baqa'u almar'ati almutawaffa anha zawjuha, kubakia kwa mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe, fi baiti zawjia, katika nyumba ile ya wanandoa. Kubakia mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe katika nyumba ya nani? Wanandoa. Tulipokuwa tunasoma kule eda ya kuachwa, tulikutia kwa namna yake, na hapa kwenye masuala ya eda ya kufiliwa kwamba ndio tunaokwenda nayo. Mlango uliopita ulikuwa unahusiana na msiba, lakini msiba huo unashikamana na haya pia yafuatayo: kubakia mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe ndani ya nyumba ya wanandoa, yani walimokuwa wakiishi. Yajibu ala almar'ati almutawaffa anha zawjuha, ina lazim juu ya mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe, ina lazim juu ya mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe, mukthuha fi baiti zawjia, kukaa yeye kwenye nyumba ile ya wanandoa, allati tuwfiya, ambayo amefishwa mume, wa hiya fihi, na hali ya kuwa yeye yumo ndani yake, ila tamami liddati, hadi imalizike eda. Yajibu ala almar'ati almutawaffa anha zawjuha, ina lazim juu ya mwanamke aliyefiliwa huyo na mumewe, makthuha, kukaa kwake, yani kukaa fi baiti zawjia, katika nyumba ya wanandoa. Na nyumba gani hiyo? Allati, ambayo tuwufia, alifishwa mume, wa hiya fihi, na hali ya kuwa yumo ndani yake, kwa maana nyumba ile alikuwa akikaa. Pafahamike vizuri, sio kwamba mwanamke kenda katembea huko mume akafa eda akalie huko. Tumefahamiana, nyumba ya wanandoa. Tujalie mwanamke kenda kwa kaka yake, mume akafariki, arudi aje akae huko nyumbani, kwa sababu ile sio nyumba ya nani? Ya wanandoa. Tumeelewana vizuri eh? Allati, nyumba ambayo tuufia, amefishwa mume, wahiya fihi, na hali yumo ndani yake, kwamba ndiyo nyumba wanayoishi, sio kwamba kenda katembea likatokezea kule arudi huku, ila tamami lidda, mpaka imalizike nini? Eda, kwa sababu ana haki pale. Yawezekana na watoto wana nini? Nini, sio yawezekana, watoto nao wana nini? Wana haki, na huenda ikawa haki ikawapa ile nyumba yeye na watoto wake basi. Kwa hiyo inatakikana awepo pale. Wala yajuzu, wala haijuzu lahu atahawulu anhu, laha hiyo eh? Wala yajuzu laha, mshabaona hapo eh? Tengenezeni. Wala yajuzu laha, wala haijuzu kwake yeye atahawulu anhu, kuondoka kwenye nyumba ile, ila baitin akhara, kwenda kwenye nyumba nyingine, illa lidharuratin asasiya, isipokuwa kwa dharura za kimsingi. Hana mhudumu, kwa sababu mwanamke Akifiliwa anatakikana akae kwenye nyumba ya mume, lakini bila ya huduma. Kama mashemegi watafanya ihsani kwa sababu ya watoto sawa, lakini hapewi huduma kwamba labda asubuhi, jioni kinapelekwa. Wa kumhudumikia yeye wa wajibu ameshaondoka. Kwa hiyo ikiwa ataweza kukaa pale, ana watoto wake wakubwa, wajukuu, pengine anabakia pale. Wala yajuzu laha, wala haijuzu kwake yeye atahawulu anhu, kuondoka kwenye makazi hayo, ila baitin akhara, na kuenda kwenye nyumba nyingine, illa lidharuratin asasiya, isipokuwa kwa dharura za kimsingi zinazotilika akilini. Pengine yule mwanamke alikuwa tokea hapo hakai vizuri na shemegi zake. Sasa huyo aliyemtegemea kishaondoka, hii ni moja katika dharura. Tumefahamiana eh? Au shemegi zake wanamfukuza, maana sisi wanaume matatizo. Mara nyingine kakaako keshakufa, kaacha mke na watoto, hakuna baba wala babu, unaona uchungu kweli kweli yule mwanamke kubakia pale, unaona uchungu, atapata mali nyingine huko, na pengine na ile nyumba itakuwa ni ya kwake mwanamke na nani, watoto wake. Sasa mashemegi wengine kwa choyo, basi huwa anamuondosha, sijui atakuja olewa hapa. Kwani akiolewa hapa wewe unapata uchungu gani? Na nyumba ni yake na watoto wake, pengine baba babu hakuna, wala mama wala bibi. Tumefahamiana? Mali yote itakuwa ni ya kwao, wakati wale watoto ni wanaume na wanawake. Basi makaka wengine huwafukuza shemegi zao waondoke. Tumefahamiana eh? Fa in kana, itakapokuwa la tastati'u albaqaa, hawezi kubakia yule mwanamke fihi, kwenye nyumba ile ya wanandoa, ni ya mumewe ile, limani'i shar'iyyin, kwa kizuizi cha kisheria, yamnauha, kitakachomzuilia yeye, min dhalika, kutokana na hiyo kubakia, falaha, anaruhusika yeye, an tantakila, kuondoka. Pengine ni mgonjwa, alikuwa na mume, mume ndo anashughulika, mume kaondoka, atakaa na nani? Ndo kizuizi cha kisheria hicho kimoja. Kwa hiyo falaha, anaruhusika yeye antantakila, kuondoka, ila almakani alladhi, na kuenda mahali ambapo ta'manu fihi ala nafsiha, atapata amani ndani yake juu ya nafsi yake. Pengine ana shemegi wachawi au mtaani pana wachawi, siku zote walikuwa wanatishwa tishwa, mume kaondoka, atapaweza hapo? Hapawezi. Itabidi kwa usalama wa nafsi yake aondoke, kwa sababu akiondoka huku yuko kwenye msiba, makaka wengine tena wanakwenda kuweka kufuli, wala haliwahusu. Sio kusibiwe kwamba anachoyo. Tumefahamiana. Baadhi ya maeneo mengine kama ataondoka, hata akija hiyo kufuli yake haipo, ishavunjwa. Kama kulikuwa kuna ng'ombe hawajui tena, kuna mali hii haijui tena. Kwa hiyo abakie pale pale mpaka kijulikane, ehe, mume kakuambia vipi, ana deni, hajanambia kuwa na deni, kuna hivi kuna hivi, avijue kabisa. Haitakiwi kumdhalilisha mwanamke. Tumefahamiana? Wala yajuzu lilmar'ati, wala haijuzu, yani haifai kwa mwanamke, antakharuja, kutoka, min baiti zaujiha, kwenye nyumba ya mumewe, muddatal ihdadi, kwa muda wa kukaa msiba, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Isipokuwa kwa nini? Kwa haja. Kadhahabi ila almustashifa, kama kwenda hospitalini, au shirai hajatiha, au kununua haja zake, minasuki, sokoni, Hana mtoto wa kumtuma, kalkhubuzi, kama mkate wa nahwi na mfano wake, ndizi na mengine. Idha lam yakul ladaiha, kama hapakuwa mbele yake, man yakumu bidhalika, wa kuyasimamia hayo, kwa sababu akienda sokoni pengine kulikuwa kuna watu wanamfanyia matani maskhara.